Kwa hiyo ndugu zanguni, tarehe 22 hakikisheni unaacha shughuli zako zote, tunakutana Benjamin Mkapa. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukamkaange Al Ahly Tripoli. Na sote tunajua unapokaanga kitu, vitu viwili vinatokea, aidha kinaiva ama kinaungua. Sisi Jumapili tuko tayari kwa yote, kumwivisha Ahly Tripoli ama kumuunguza kabisa. Lengo letu ni kufanya ubaya ubwela, mnyama aende hatua ya makundi. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu Jumatatu ya wiki hii, na kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu tumeweka viingilio rafiki sana ambavyo kila mwana Simba anaweza kumudu kwenda uwanjani siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, pambana unavyoweza, tafuta 3,000 yako, nunua tiketi yako. Jumapili mechi ni saa 10 kamili jioni, na tumeweka saa 10 kamili jioni kwa sababu ndio muda mzuri wa machinjio, na wengi tumewachinja muda huo, wengi tumewateketeza muda huo, ndio maana tukaamua kuwawekea saa 10. Lakini tumeweka saa 10 kwa kutambua ya kwamba Jumatatu ni siku ya pilika pilika. Kwa hiyo hadi saa 12 shughuli imeisha, saa 1 kamili, saa 1:30 mwana Simba umesharudi nyumbani kwako, unafurahia ushindi nyumbani kwako, tayari mnyama ameshaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa sasa timu yetu inaendelea na programu ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena na kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hakuna hata mchezaji mmoja mwenye majeraha, hata mchezaji mmoja ambaye ataukosa mchezo huo, ukitoa Ayubu Lakred pekee ambaye ana majeraha ya muda mrefu. Waliobaki wote tarehe 22 watakuwa uwanja Benjamin Mkapa kuipigania Simba, kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na sisi viongozi wenu tumeshafanya juhudi zote, tumeshafanya jitihada zote, tumeshaandaa mipango yote kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku ya Jumapili. Kilichobaki ni ninyi mashabiki wa Simba kwa upande wenu, nanyi kujipanga muwezavyo kuja uwanjani siku hiyo kuipeleka Simba hatua ya makundi. Niwahakikishie wana Simba, tukiwa hapa mbele ya kituo cha watoto yatima cha Hiari, iwe jua iwe mvua, mnyama anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu huu insha Allah. Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutusubirisha, hakuna wa kutuchelewesha. Mnyama anakwenda hatua ya makundi, na tutakuwa tumecheza hatua ya makundi ndani ya miaka 7 kwa mara 6. Ni rekodi ya kwanza kuwekwa barani Afrika, timu kufuzu makundi ya michuano ya CAF mara 6 ndani ya kipindi cha miaka 7. Ni jambo ambalo wanasimba tunapaswa kujivunia pakubwa, ni jambo ambalo wanasimba tunapaswa kutamba nalo, ni jambo ambalo wanasimba tunapaswa kutambua ya kwamba timu yetu imefanya vizuri kucheza hatua ya makundi mara 6 mfululizo ndani ya kipindi cha miaka 7. Ni kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu, ni kazi kubwa iliyofanywa na wachezaji wetu, ni kazi kubwa iliyofanywa nanyi mashabiki wa Simba. Ninyi ndio ambao mmeipeleka Simba hatua ya makundi mara 5 zilizopita. Sasa ni mara ya 6, mnatakiwa tena kwenda kuipeleka hatua ya makundi timu yenu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue ya kwamba ana kazi, ana wajibu wa kuipeleka Simba yake hatua ya makundi.